Pale visiwani Zanzibar, si mnamfahamu Mzee Msumi?
Mm. Eh.
Mzee Msumi bwana anajiamini huyo, anajiamini sana, mzee wa Young Africans, mmoja wa wazee kwa kweli kweli.
Eh.
Na kuna baadhi ya watu tunawatizama tu, tunajua wakizeeka wanaweza kuwa kina mzee Msumi wengine.
Wenye mahaba na timu yao.
Upete.
Oho.
Sijasema mimi Zuberi, sijui Sostenes au ni wakina mzee Msumi wajao.
Ah.
Sasa bwana
Mkenge.
yule sasa kashakuwa mzee Msumi recently, kashakuwa mzee Msumi tayari. Bwana, mimi nilikuwa nasikiliza baadhi ya watu na nafanya tathmini chache tu kuhusiana na kile ambacho kimewakuta Young Africans hapa katikati. Wanatetereshwa pia na baadhi ya wachezaji wao muhimu ambao wapo kwenye majeraha. Tukizungumza ukweli, baadhi ya wachezaji muhimu wa Young Africans kwa kipindi kirefu ambacho walikuwepo Young Africans, akiwemo Aziz Ki, Fiston Mayele na wengine ambao walikuwepo, walikuwa ni nadra kuwakuta na majeraha. Alikuwa anasumbuliwa na majeraha kiasi kikubwa labda ni Khalid Aucho kwa wakati fulani, lakini tukija kwenye eneo la mbele la Young Africans walikuwa wako fit na baadhi ya wachezaji wanajua namna ya kuepuka haya majeraha.
Fiti. Majeraha.
Msimu wa majeraha unatesa sana klabu na kwa kiasi fulani unaweza ukaipoteza kabisa klabu kwenye ramani ikiwa wachezaji wako muhimu hawapo kwenye timu. Mimi binafsi nilikuwa na uhakika kwamba Pacome angekuwa kwenye game ya dabi, kuna namna ya mambo yangekuwa tofauti.
Mm.
Kwa nini? Kuna baadhi ya nafasi walikuwa wanatengeneza Young Africans chache lakini muhimu. Na mambo mengine mengi. Na pengine labda game isingekuwa vile, Simba nao wangechangamka zaidi. Unajua mpinzani wako anapokuwa amechangamka na wewe inakupa morali ya kuchangamka zaidi.
Mm. Na wanaongeza.
Kwenu nyinyi hapa, mnawapa tahadhari gani wananchi? Hakuna muda tena wa kusajili sasa hivi, game on, ligi inaendelea, FA inaendelea.
Nadhani Yanga wanapaswa kuangalia tena kwa namna gani ambavyo wanaweza wakapunguza baadhi ya vitu kwa timu yao. Unajua hata kama watu wanazungumza nje, mtu haiwezi ikatokea tu yani watu watano hadi sita wakazungumza kuhusiana na kitu kimoja kwenye sehemu moja hiyo kwenye klabu moja. Yanga wanazungumzwa sana kwamba wachezaji wao wameachiwa uhuru mkubwa. Na uhuru wao sometimes una matokeo chanya na sometimes una matokeo hasi. Matokeo chanya ni kwamba wanakuwa wanazungumza zaidi matatizo yao, kwa hiyo ni rahisi matatizo yao yakasoviwa. Mfano mi huwa nazungumza na baadhi ya wachezaji wanasema, yani inafika muda kwenye timu, ilikuwa zamani Yanga akiwa anaenda kucheza labda timu kubwa na mechi kubwa zile za matokeo anahitajika, mtu akiwa na shida akienda kuzungumza kwenye uongozi anapatiwa, wana solve hiyo shida yake hata kama ni ya kifamilia. Lakini imefika hatua kwenye kikosi cha Yanga, Yanga hata anaenda kucheza na Pamba, hata anaenda kucheza labda timu ya kombe la shirikisho, rais wao ataenda pale kwenye klabu atauliza kila mchezaji, vipi, upo fiti, hauna shida yoyote? Kama mchezaji ana mawazo, kapteni anaenda kumwambia rais wa klabu kwamba bwana fulani anaonekana hayupo sawa, zungumza naye. Kwa hiyo kuna uhuru ambao wachezaji walikuwa wamepatiwa ambao ilikuwa ni rahisi rais wa klabu kwa maana ya engineer kujua mchezaji wake yupo sawa, hayupo sawa, kuzungumza na mchezaji. Kama utakumbuka kuna siku moja Mudathiri amefunga goli, ilikuwa ni kwenye uwanja ule wa Zanzibar. Kumbuka ilikuwa ni mechi kama ya ligi ya mabingwa kama sikosei. Mudathiri akasema alikuwa ameumia, hawezi kucheza mechi. Baada ya kuzungumza na engineer, engineer akamwambia bwana, tunakutegemea kwenye mechi ya leo, nenda uwanjani. Mudathiri kweli kaenda uwanjani, kafunga goli, kaenda kushangilia kwenye jukwaa, anamwambia engineer, uliniambia kwamba nikacheza na nimecheza mechi. Unaweza ukaona tafsiri ya kile ambacho nakisema. Kwa hiyo wachezaji walikuwa wamepewa uhuru, anaweza akamwambia kabisa mimi na matatizo ya kifamilia, na nikazungumza na coach na rais akalisolve hilo swala likaisha. Lakini kwa namna ya pili pia kuna kitu ambacho engineer anatakiwa kukiongeza, yani wachezaji kuna namna fulani hawabane wachezaji, yes, wasiwe huru kupitilizwa, kwa sababu ndio mazingira yanatokea.
Wasiwe huru.
Kuna muda huwa tunaona wachezaji wanatoka kwenye mechi wanaenda kuangalia labda mechi hizi za ndondo, wengine wanaenda huko klabu, wengine wanaenda sehemu gani. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo yamewasababishia sasa mchezaji anashindwa kuwa fiti zaidi kutokana na mazingira ya nje ya uwanja amekuwa yanamwathiri. Kuna vitu ambavyo anavitumia nje vinakuja kumwathiri kwenye mchezo. Sasa tunazungumza Chadrack Boka ana injury. Licha ya kwamba anacheza lakini injury yake ni ya kutoka kuingia. Prince Dube Ana injury pia. Ukija kuzungumza Pacome ana injury. Ukija kuzungumza Clement Mzize alikuwa amepona lakini baadaye akajitonesha jeraha lake.
Yeah.
Kwa hiyo yupo South Africa anatibiwa tena upya.
Sasa hivi yuko South Africa.
Kwa hiyo ina maana sasa hivi nisikia ripoti yake, kuna mtu aliniambia pale Yanga inaweza kakaa ikamchukua miezi hadi 6 akabakia nje. Kwa hiyo unaweza tusimshuhudie tena kwenye msimu mzima.
Mzize we.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatokea.
Jobu ripoti inatoka leo.
Inatoka leo ndio Dickson Job. Kwa hiyo ukiwa unaangalia hapo wana wachezaji, na bahati mbaya ukiangalia wachezaji wote ni muhimu kwenye kikosi chao. Dickson Job muhimu kwenye eneo la ulinzi. Ukija kuangalia juu hapo Clement Mzize, mabolkeria wa Yanga ambao angekuwepo kwenye mchezo wa dabi, anakaa na mpira kutoka nyuma na kokota mpaka ndani ya boksi. Mzize alikuwa anafanya kazi hiyo. Anaweza kashuti akiwa mbali, safu imekuwa ngumu kuifungua. Mzize anapiga. Utakumbuka ligi ya mabingwa msimu huu miongoni mwa magoli bora ambayo yamebakia mpaka hivi sasa lipo pia goli lake ambalo alifunga akiwa mbali.
Aliyompa tuzo.
Kwa hiyo kuna namna ambayo Yanga wanatakiwa kuangalia limitation ya wachezaji wao kwenye namna ambavyo wanawaachia uhuru waende kwa cheki, namna ambavyo wanaweza wakawa wanawabana. Mnawapa uhuru lakini kuna sehemu mnawabana kwamba uhuru wako ukifikia hapa, mchezaji labda anajua nikitoka out, nikienda nje nikienjoy sana, nikirudi labda saa 8 usiku, kesho mazoezi ni magumu, yataniathiri mimi. Mchezaji anajua hapa niwahi kurudi nyumbani saa 3 saa 2 narudi nyumbani. Nakumbuka hata Chama amewahi sema kipindi fulani kwamba anachukia sana kukaa kambini. Nakumbuka hiyo kauli alitoaga ni kwa sababu walikuwa wanabanwa, mkibanwa sana kambini hampati muda wa kwenda kuenjoy nje. Kwa hiyo wale wachezaji ambao wanapenda bata nini wanajikuta wanashindwa kuenjoy maisha mazuri.
Sasa hapa nimekuja na jambo. Unajua kukiwa na mbadala wako sehemu lazima uwe makini sana kwenye maisha.
Kabisa, kabisa.
Naona baadhi ya wachezaji Young Africans hawana replacement. Tena replacement kubwa, yani mtu ambaye anakutisha ukimwona. Kuna nyakati alikuwepo, nafikiri kuachiwa ameachiwa muda mrefu. Concern yako ni nzuri kabisa na inapaswa kuchukuliwa kwa hatari kabisa na kwa haraka na Young Africans. Kuna wakati pale Yanga alikuwepo Mzize, alikuwepo Kennedy Musonda,
Kuwepo Gede.
Gede, yes, umenikumbusha vizuri. Nakumbuka mwalimu lazima leo amwanzishe huyu, kesho amwanzishe huyu, kesho ajaribu wote wawili, kesho umecheza vibaya dakika 45 za kwanza, sijui haupo kwenye fomu, amekutoa. Ilikuwa ina na Baleke,
Na kuna kipindi pia alikuwa na Baleke. Mpaka kocha akasema, yani mimi nimweke nje Mzize nimwanzishe Baleke.
imagine challenge.
Tafsiri hiyo maana yake kwamba challenge aliyepo nje.
Sasa hivi Young Africans kwenye eneo la mastriker, kwenye maeneo mengi wana replacement, lakini sio replacement ambayo wewe mchezaji ambaye upo ndani inaweza kukushtua kwamba huyu hawezi, yani hawezi kuingizwa. Ukweli tunasema bwana, Yanga wa dirisha kubwa likija wanatakiwa utafute replacement za maana, kwa sababu baadhi ya sajili zao zimefeli kabisa, zimefeli kabisa, zimeshindwa kuonyesha chochote kwenye ligi. Na tukisema hivi tukumbuke kwamba wakati huu ambao wana majeraha, kungekuwa kuna replacement tusingeyaona haya majeraha. Si kwamba huko nyuma kulikuwa hakuna majeraha, yalikuwepo, lakini tulikuwa tunaona akitoka huyu
Anatibiwa haraka na yeye anajibana kupata apone haraka.
anajibana, huo muda ambao labda angeachiwa akaenjoy akarelax alikuwa hana. Wachezaji wakienda kwenye bata usiku wanawahi kurudi. Sio sasa hivi mtu unasikia kabisa kwamba kwenye peji za udaku huko tunaona wameposti sio kaibua mpaka simu mpaka kafanyeje hivyo.
Hadi wamemposti yeye.
Hatuji kwenye udaku hapa, lakini tunasema kwa msingi wa HTM wanapaswa kufanya replacement za hao wachezaji. Tuone basi mbadala wa Pacome, tuone basi mbadala, hata kama si Pacome yule yule, basi anayekaribiana kidogo na kiwango cha Pacome. Hii itamsaidia Pacome kubehave, tukianza na Pacome na wengine wote.
Na hapo kwenye peji huko umezungumza kitu hapo.
Nimemtaja Pacome kwa sababu yupo sana kwenye peji za udaku.
Nakumbuka pia interview yako ulifanya na Tarimba. Alizungumza akanasema kwamba yeye hakufurahishwa na scouting ya Yanga.
Na nilimuuliza ile swali makusudi kwa sababu yupo na angejibu.
Sasa kama yeye pia hajafurahishwa, it means wale walikuwa wanaamini kwenye usajili ambao unakuwepo sasa hivi. Yaani mfano kama wangesajili wachezaji ambao wanakuja kushindana moja kwa moja wanaingia ndani, ina maana ule upinzani ambao ulikuwepo kwenye misimu ya nyuma wangekuwa wanauona sasa hivi. Mfano sasa hivi tulikuwa tunazungumza kipindi kile mpaka Pacome anakuwa introduced kwenye winga wa pembeni, ni kwa sababu Stephen Aziz Ki alikuwa katikati amechukua nafasi, na Pacome alikuwa anaitaka na kwenda kucheza pale katikati, alikuwa anampa challenge ya Azizi. Azizi anakuja kucheza, anaamini kabisa kwamba nikizubaa Pacome anakuja kuchukua nafasi yangu pale katikati.
Faisal anamsumbua Azizi ambaye yuko Wydad.
Na Clement Mzize anacheza katikati, lakini mwalimu anamuintroduce pembeni.
Nyinyi?
Anawapa challenge wakina Max kwamba oya Max, ukizubaa unakaa nje.
You're very right.
Na ndio maana Max tunamzungumza sasa hivi kwamba ni current, ni mchezaji ambaye amebakia kwenye dabi ya Kariakoo, kafunga magoli mengi. Hayo magoli alikuwa anafunga kwenye mechi kubwa. Max ukiwa unaangalia kuna mechi alikuwa anacheza mechi dhidi ya Pamba sijui za nini, unaweza usimuone Max. Max nenda kamwangalie mechi anacheza Azam, anacheza Simba na Yanga, anacheza Simba, Yanga na timu kutoka nje, unamuona Max 100%, kila mtu anamzungumzia. Max anazunguka uwanja wote. Sasa hivi Yanga sehemu ambayo unaona kidogo lina upinzani ni kwenye midfield ya chini pale kwa controller wa timu Mudathiri Duke Abuya. Duke Abuya akiingia akicheza pale katikati, unaona timu nzima ilikuwa inachezwa Mudathiri, amini Duke anaonekana peke yake. Mudathiri kacheza, katoka nje, karudi, kaingia ndani, kapata matokeo mechi ngapi? Duke naye anaanza kushtuka kwamba huyu anaenda kunikalisha nje kwa sababu rotation inapigwa pale katikati.
Na Damaro anawaangalia pale.
Damaro akiangalia anaangalia hapa na mimi nikiperform vizuri, na maana Damaro akiperform vizuri chini anamlazimisha mwalimu kati ya Mudathiri na Duke Abuya mmoja aanzie nje.
Sure.
Sasa bahati mbaya ni kwamba kina Okello ambao tulikuwa tunaamini wanakuja kwenye kasi, Okello angekuja kwenye form, it means angekuja kuongeza kitu kingine cha kiushindani kwenye eneo la katikati. Mwalimu angekuwa na profile nyingine kwamba naweza nisicheze na Pacome nikamweka Allan Okello. Kuna mechi mwalimu alimweka nje Pacome akamuingiza Allan Okello. Okello akashindwa kuperform, mechi imeisha, watu wanaanza kumlaumu kocha. Ah bwana, ungemwanzisha Pacome. Wakati hao watu mechi mbili zilizopita nyuma walikuwa wanasema Pacome ameisha, anapoteza mipira, bora acheze Allan Okello. Kwa hiyo kuna trust ambayo watu walikuwa wanaiweka, lakini kwa bahati mbaya ni kwa sababu kikosi hakina wachezaji wengi wazuri ambao wanaweza wakawa replacement ya wachezaji ambao wanaanza, ndio maana matatizo kama yale yanatokea. Nadhani hii ni challenge kwa engineer na jopo lake la usajili.
Yeah.
Wakishuka kwenye dirisha la usajili, nadhani wanapaswa kurejea kwenye ile misingi ya nyuma ambayo tulikuwa tunaizungumza zamani kwamba Yanga anashuka sokoni anasajili wachezaji watatu au wanne, afu wote ni konki, yani mchezaji ame bilioni bilioni sijui hizi milioni mia ngapi, lakini ni wachezaji wa gharama na wanaingia kwenye kikosi moja kwa moja. Tofauti na saizi gharama ni ndogo, wachezaji wamesajiliwa, lakini lundo limekuwa la wachezaji wengi na hawana impact kwenye kikosi cha Yanga.
Sawa, tumezungumza hapa na tunatamani kufahamu.